Mtazamaji, karibu tena ndani ya Nyota Wikendi, awamu hii ya kutosha kuhusisha maoni ya wenyeji vikamilifu wakati wa kubuni bajeti ili kuelekeza fedha kwa mradi muhimu.
Program hii imeletwa ili kutusaidia kujihamasisha kama washikadau katika jamii ili tuangazie ni wapi kuna shida katika jamii na ni jinsi gani ambavyo tutaweza kutatua shida hizo. Tumegundua ya kwamba kuna masuala tofauti tofauti katika jamii ambayo inaleta changamoto, haswa sana masuala ya bajeti, mgao wa bajeti, jinsi ambavyo miradi ambayo yafaa ishughulikiwe na bajeti inavyochaguliwa, na pia masuala ya policies ama miundo msingi ambayo ya county. Na tumekubaliana kama washikadau ya kwamba tunataka kukua kwa part of the solution. Tumejadili mambo mengi kuhusu bajeti, na ile ambayo imetoka na uzito sana, tulikuwa tunaangalia kama county inaweza zidisha mgao kwa masuala ya health, ya afya, masuala ya ukulima na masuala ya vijana pia ambayo haijakuwa ikipatiwa kipaumbele.
Na tumeona vile mwenzangu alivyosema, tumeona kuwa kuna pengo kubwa sana. Unapata kama tuseme sekta ya health imepewa mgao mwingi, lakini kazi inayofanyika kule it's not enough for the community. Unapata hakuna mahitaji, vitu vyombo vingi ambavyo vinafaa kushughulikia magonjwa ya community. Unapata kuna gloves, lack of gloves, unapata hayo mambo mengine. Pia kuna situation ambayo tumegundua hizi fedha zitumiki vile ambavyo zinafaa zitumike. Pendekezo yetu ni tunaomba county government wakati wanafanya hiyo bajeti waweze kutuhusisha sisi kama communities of practice so that tunaweza pia wa recommendia where to allocate part of that money, kwa sababu unapata wameweka pesa mingi place ingine, lakini haitumiki vile inafaa.
Tunapata kwamba wananchi hawahusishi kwa njia ambayo ni mzuri katika kujadili mambo ambayo yanawahusu katika jamii yao. Ile kwamba wakati ambapo tunakuwa na public participation, wananchi hawapewi ruhusa ya kuweza kutoa maoni yao kwa njia ambayo ni sahihi. Hata wale ambao wana lead hizi process ya public participation pia hawana ile uwezo kwamba wa kuweza kuwapatia wananchi mwelekeo mwema ili waweze kuelewa haswa ni nini haswa inayowahusu kama wananchi, ni vipi ambavyo wanaweza kuhakikisha kwamba hizi tatizo ambazo zinawahusu inawekwa katika bajeti. So tunapata kwamba mwisho wa siku ni kwamba bajeti inapotolewa, zile shida ambazo zinatuhusu kama wananchi haziwezi kutatuliwa. So inamaanisha kwamba tunabaki na zile shida zetu, na bado tunapata kwamba fedha bado zinatumika kwa njia ambayo haiwezi kutusaidia kama wananchi wa Busia.